Kwa nini hujatuficha umri wako?
Unajua kuna watu wanaambia nifiche ili iweje? Unaweza ukaficha sana dada yangu, alafu siku ya siku passport zikakudhalilisha. Mama Lola mimi sio chawa wake, Mama Lola ni mama yangu. Ndio maana ukiangalia chawa walipoanza kufanya mpaka leo wana maisha gani? Mbona hatuonyeshi? Majina yote nimeitwa mimi, shughuli za wanawake. Mwanaume atakufanya nini? Siku moja nimeenda kwenye shughuli Arusha, nguo imepasuka, niko natembea hivi naficha nguo isionekane, watu wakanisia. Mavuvu, mla sadaka zatu, nilimpiga mwiti hapa. Lulu hapa anaziwa kwa mangapi kwenye mitandao Lulu? Lakini alishaamua, amejua position yake ni nini. Ni mwanamke ambaye anajitambua. Kuna ndoa ambayo imekaa imepoza poza tu kama vile mate ya mgonjwa. Ndoa ili ichangamke lazima watu mfumaniane, mkutane message za ovyo ovyo, mfanye hivi, mtrend kwenye mitandao. Ndio ndoa inaamka amka. Mkiona wana mtu na mume wako hamje kukosana, hamjafanya nini, mmekaa tu, unajua nyinyi matahila. Dula limempata jambo ndugu yangu, ndugu yangu Dula, ndugu yangu namuonea huruma. Dula kakonda. Dula ipo kama vile nguzo ya TANESCO. Dula ikipita fuso la tani 2 ikifanya fyo, Dula anaanguka.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, tunaye Daktari Kumbuka Majaliwa. Hii ni baada ya jana kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Kumbuka yeye hajaficha umri wake, kasema yeye ana miaka 37. Kwa hiyo yeye hana haja ya kuficha umri wake, lakini kimetushangaza watu wengi kwa sababu tunafahamu miongoni mwa watu ambao wanapenda kuficha umri ni watu maarufu, wasanii. Yeye Kumbuka kwake imekuwa sio hasara kutaja miaka yake. Sasa hii ni kwa nini? Ili aonekane bado kijana au ana maana nyingine? Daktari, kwa nini hujatuficha umri wako?
Unajua kuna watu wanaambia nifiche ili iweje? Unaweza ukaficha sana dada yangu, alafu siku ya siku passport zikakudhalilisha. Kwa sababu watu maarufu kupata details zao ni rahisi sana. Kuna passport, unaona vizuri, kuna vyeti vyao vya nini vya kuzaliwa, japokuwa yeye anaweza kuzungumza kwa upande mwingine kama wanafoja au nini, kwa sababu kitengo chetu kiko kizuri na serikali yetu inafanya kazi nzuri. Mimi sina haja ya kusema ni fiche umri wangu. Na 37 40 kasoro mitatu.
Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka niliozaliwa ndio siujui sasa. Unaona vizuri. Nimezaliwa 1984. 84, 85.
86.
80, no, 86.
Mtu mwenye miaka 37 ina maana amezaliwa 86.
86.
Kwa hiyo umetimiza miaka 30.
37.
Katika siku yako kuzaliwa ulisherekeaje?
Yopo kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka tele na uzima, lakini pia niwashukuru ndugu zangu, familia yangu kubwa ya Global. Sina cha kuwalipa kwa sababu tukiachana na kazi zenu unazofanya, tumekuwa familia kubwa na mmeweza kushare na mimi, tumekaa, tumepiga story, tumekunywa, tumefurahi, hususan wewe mwenyewe Zari ukwepo, kitu kikubwa sana. Adija, unaona familia yote ya Global tulikuwa nayo pale, nikasherekea kina Sasha Furnitures, unaona vizuri, kina Sada Choice Events, unaona vizuri, kina After kipekee kwa sababu mimi na watu wangu, mimi sio mtu ambaye tu kila mtu wangu, na watu wangu ambao nitawahitaji kwa namna fulani na ndio weza kusherehekea nao birthday siku ya jana.
Sawa, Kumbuka umekuwa ukijitenga sana siku hizi, huonekani kwenye mashughuli, labda kwenye event tu ambazo unafanya kazi, lakini umekuwa huonekani labda hata ukitoka out na mastaa wenzako, huonekani kwenye ma event makubwa ya mastaa. Kwa nini?
Sijahitajika, nikihitajika nitaonekana Zari.
Sio kwamba wewe mwenyewe umeamua kujitenga?
Of course, kwa sababu na sio kujitenga. Kujitenga ni kuto kufanya ushirikiano mzuri na watu. Kwa sababu huwezi kwenda kwenye sherehe lakini misiba utafanya nini? Utaonekana. Ukitoka kwa wenzio nao kesho watakutokea kwako. Mimi kwa upande wangu sijaona jambo la umuhimu. Kuna vitu vya umuhimu. Kuna vitu ambavyo nimeweka kipaumbele kwenye maisha yangu. Sehemu ambapo naona kwamba hainihitaji, sina umuhimu nayo, siwezi kwenda. Unaona vizuri? Ni lengo niende ifanye nini? Kaonana na waandishi wa habari. Nikaona kwamba kwenye mitandao tayari mimi nishakuwa maarufu, sihitaji tena umaarufu. Ninachoweza kuangalia sasa hivi ni kumaintain umaarufu wangu. Umaarufu wangu na maintain nao vipi? Ni lazima kuweka mahusiano mazuri na watu ambao wameweza kukupandisha kuwa hapo maarufu. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo kama sihitajiki au haina uradhimu, huwezi kuniona. Na hiyo pia inapunguza mkanganyiko, kwa sababu unajua ukikaa ukitulia mengi Zari yanakupita. Ukikaa ukitulia mengi yanakuepuka. Ukikaa ukitulia upo mjini mtu mpaka kusema wewe upo, naambia yeah, I'm here. Unaona vizuri. Maisha yanaenda. Yaani kuna vitu vinapungua kwenye maisha yako ukiwa uko mwenyewe. Kwangu mimi kwa upande wangu nasema nimeamua kupunguza baadhi ya vitu ambavyo sio vya ulazima, na ndio maana watu hawezi kuona kwenye matukio mengine ambayo hawanioni.
Sawa. Katika kitu kikubwa ambacho ukipendi ni uchawa.
Sawa.
Bado paka leo hii ni kitu ambacho ukipendi au umesharudi tena au umeshaanza uchawa?
Hapana, haitakuja kuwa tena. Haitakuja kuwa tena. Nina miguu, nina akili, nina kazi, naaminiwa. Unaona vizuri, napata kazi kuanzia za serikali mpaka za watu binafsi. Kwa nini leo hii nikawa mimi chawa? Chawa kwa kumsemea nani? Ikiwa mimi watoto wangu wananiangalia baba chawa, Wao wanajivunia nini? Baba yao chawa ndo kazi yake, baba yao chawa mtangazaji, baba yao chawa MC. Watoto wabaki na kari moja, baba yetu ni mtangazaji, baba yetu ni MC. Hivyo anaenda kazini, kazi ambayo inaonekana, sio kazi ya kwenda kumpigia mwanaume mwenzangu mdomo. Asilimia kubwa machama kuwadi. Mwana tajiri yeye kakaa, wewe si ndio upo. Mwanamke yule anamtaka ndo anakutuma wewe. Nenda. Haya, kuna siku tajiri kaona wewe ngoma hana. Chao kwa pale pembeni. Hajakwambia mstiri. Asili iweje? Kwa hiyo ndio unaona kabisa wanaoendelea kama unahisi kwa upande wao inawalipa, waendelee sasa kwa hukumu na kazi yao ambao wameichagua. Kila mtu anachagua kile ambacho anakipenda. Lakini kwa upande wangu mimi haitoweza kuwa. Na nikimsemea mtu sio chawa, nikimsemea mtu tunabaki kuwa partners. Unaona vizuri, business partner, tunafanya nini? Kazi, sio chawa.
Lakini siku ile ulivyokuwa unamsemea pale Mama Lola, watu wengi wakawa wanasema Kumbuka karudi kwenye uchawa.
Na Mama Lola mimi sio chawa wake. Mama Lola ni mama yangu. Tajiri Mama Lola ni mama yangu. Yaani sisi ni family. Nina uwezo kwenda pale kwenda kuchukua hela muda wowote. Hapa nyewe nenda kuchukua milioni 5 ya birthday yangu. Mama Lola kaniahidi nikachukua milioni 5 saa 8. Sasa wewe unaona chawa gani? Chawa gani? Business partner. Mimi Mama Lola ndo na arrange magari yake yote. Wewe unajua? Utaniambia mimi chawa? Wewe ushakujua gari ya Mama Lola anaendesha bei gani au anaendesha gari gani? Ndio maana kuna matajiri hawapendi kelele. Ukimwona tajiri apenda kelele, muongo. Huyu ana mental health. Unaona vizuri? Au ana matatizo ya moyo. Anataka muda wote akae yeye umchekeshe. Tajiri achekeshwa. Tajiri anatoa mpango kazi, tufanye 1 2 3 4. Unachekeshwa chekeshwa ovyo, una matatizo ya akili. Tajiri hawezi kuchekeshwa ovyo. Ana mipango kibao, anafikiria mi biashara yake, mi container kwa njiani, sijui nini. Ndio tajiri anavyotakiwa. Akikaa na wewe mnatengeneza business partner. Sio chawa. Ndio maana ukiangalia chawa walipoanza kufanya mpaka leo wana maisha gani? Mbona hatuonyeshi? Hali yao ya mkunga kijikuna toka unga. Wapo, hawajui wamekopesha wala wameazimisha. Zari, piga kazi.
Subiri, Kumbuka, nimekumbuka wakati unaanza UMC kwenye shughuli za wanawake watu walikuwa wanakuzungumza vibaya sana. Lakini sasa hivi tumeona
Na MC wote wanaume nao wanafanya shughuli za wanawake. Na ndio ninashangaa wenzangu nao vipi? Jinsia mmebadilisha. Maana mimi nilikuwa natukanwa. Unaona vizuri huyo, unaona vizuri. Sijui nani huyo, natukanwa mimi hivyo. Majina yote nimeitwa mimi, shughuli za wanawake. Mwanaume atakufanya nini? Siku moja nimeenda kwenye shughuli Arusha, nguo imepasuka, nilikuwa natembea hivi naficha nguo isionekane, watu wakanizihaki. Je, wenzetu sisi nao mnafanya shughuli za wanawake vipi na nyie? Sajili imefika au? Maana tuelewi. Ndio maana naomba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Kiko wapi? Kwenye hela iangaliwe hapa nani, mradi una present nini? Wamejifunza wana kila MC wa kiume anafanya. Kila mtu wa kiume shughuli za wanawake anafanya. Ndio maana msitukane. Njaa inaga ubaunsa, njaa ina jinsia. Njaa inataka tu maokoto upate hela yako. Watoto wako waende chooni. Leo mie yule afanya shughuli yule za wanawake. Leo siku hizi mnafanya wote. Na makoti yenu mkiingie. Makoti kama wenye kituo vitongoji. Tujifunzeni kuwa na kaba. Si mtukane mamba mtu hajamaliza. Ndio hicho kinachotokea. Ila mimi nashukuru. Yote kwa yote wanafanya kazi, hela wanapata. Na ndio kwa kuna hela walikuwa hawajui, huko ndio kuna hela yani. Wanawake wakikupenda wewe ni tajiri. Kwa sababu wakisema tunamtaka wewe Musoma, unaambia mimi si timu Musoma bila mfungulo mkazaa, flight, hoteli 5 star, na wanaleta wanawake, wanakuita. Wanawake wana hela wewe.
Juzi kati ulikopo uko kwenye tour moja hivi tunakuona kwenye ndege tu. Ulikuwa una kitu gani?
Ile ni Phytoscience. Na mimi nimekuwa ambassador Phytoscience. Jambo kubwa. Wewe mwenyewe Zari nilikwambia jambo kubwa, nilikwambia Zari unalala nini huko? Njoo jumlishe maokoto ya Global na huku pasue. Phytoscience ni kitu kikubwa, nikikuelezea hapo utachanganyikiwa, lakini niko kwenye tour ya Phytoscience na ninavyoongea hapa, ninavyoongea na wewe Jumatatu ijayo nakwenda South Africa, nikitoka South Africa nakwenda Senegal. Natembelea hizi nchi zote. Senegal, namalizia nchi za East Africa, namaliza Afrika Mashariki zote namaliza. Mambo ya Phytoscience, you are the trend maker.
Sawa, Kumbuka katika watoto wako wote, yupi mtoto wako wa ujana? Ni mtoto ambaye amezaa na Masha au una mtoto mwingine ambao ulimpata ujanani?
Na mtoto wa kwanza ambaye mkubwa.
Tofauti na wa Masha.
Amezaliwa mwaka 2003.
Ambaye ana umri gani sasa hivi?
2003, 2000, ana miaka 10, inaenda 19.
Na ulozaa na Masha ana umri gani?
Unani wa Masha? Masha bwana mtoto wake bwana wa udongo udongo, muda mwingine amungunyuka, muda mwingine anabaki hai, mwanae anata nafsi.
Kwa hiyo hujazaa na Masha.
Umeelewa hivi? Mtoto wake Masha muda mwingine kama vile mtoto wa udongo. Kuna muda anamongonyoka mvua ikipiga, na kuna muda mwingine naye anastawi kama vile mtu wa 40.
Kuna kipindi ya Mafufu alikuzungumzia na ukasema utamtafuta, mlisha solve?
Mafufu nilimpiga Mafufu.
Yeah.
Mafufu mla sadaka zatu nilimpiga, mwite hapa. Zari mimi na mdomo na Mungu alipa mkono, nilimkunguta yule kaka, mwite hapa. Mwite, na hiyo ugomvi wangu hauwezi kuishaga na yule mtu. Hauwezi kuisha, never ever. Nitamkunguta tu na hiyo bado nitamkunguta live mbele ya vyombo vya habari. Mimi nipo. Nitampiga kifo cha mbakoko, nitamkunguta kisawasawa. Popote unapoona Mafufu. Na waranti yako na kutafuta ya mwaka mmoja mpaka kesi yetu iishe.
Sawa, juzi Ruby alizungumza kitu fulani hivi kuhusiana na Majizzo na baadhi ya watu walicomment kwamba Ruby ni msanii ambaye akitaka kukiki tu lazima alete ugomvi au alete kitu chochote mtandaoni, lakini hajawahi hata siku moja kukiki kupitia muziki. Lakini tunafahamu kwamba Ruby alishawahi kuwa anafanya kazi na Ruge wakazinguana, na sasa hivi ni Majizzo. Ukiwa kama kijana, tutoe kwamba wewe unafanya kazi pale, ukiwa kama kijana, alichokizungumza Ruby kupitia mkurugenzi Majizzo unakizungumziaje?
Kwanza mimi na kauli yangu ni moja tu. Ruby ni msanii, ni mkubwa, anafanya kazi kubwa na inajulikana kwenye jamii, lakini Majei ni mkurugenzi ambaye anamiliki taasisi isiyo ya kiserikali ya mtu binafsi, EFM pamoja na TV E. So unapoona watu wako, sio kama watu wafanyiwe mabaya. Nataka nizungumzie kwenye kujenga. Sio kama kila mtu wa maofisi wafanyiwe mabaya, afanyiwe machungu, lakini unaheshimu. Ukiamini safari yako ufanikiwe, lazima kuna tetemesho zitakutetemesha kwenye maisha. Lakini zile tetemesho zikufanye wewe utoke kwenye reli. Sio mbaya, kuna misukosuko mingine inakujenga, inakufanya zidi uwe nini? Strong. Kwa hiyo mimi nafikiri kama alihisi amekosa njia ya kuweza kuliwasilisha hili jambo, angetafuta namna, kwa sababu kuna watu ambao wamemzidi hekima Majei, angetafuta akazungumza nao. Unaona vizuri? At least, lakini sio mimi ninachotumia, najua machungu yake, najua moyo wake unaumia, unaongea nini, yeye ndo anachopitia na kijua, lakini haikupaswa kuja kwa sababu hawa watu bado unawahitaji, sio wewe tu. Tukisema leo hapa Zari, kila mtu aseme nani aomba shwa ngono, nani hapo tusema historia ya mwanamke popote unapoenda, unaona vizuri, lazima watu wakuombe rushwa wa ngono, lakini haikufanyi kwamba wewe ukubali uwe tayari, haikufanyi kwamba wewe uonekane wewe ya kawaida. No, ndio misukosuko. Unapoambiwa misukosuko ndio hiyo, lakini misukosuko inakuwaje? Unalinda, unalinda. Ina maana kwani yeye kutongozwa ndio yule mwanaume wa kwanza kama kweli amemtongoza? Sio mwanaume wa kwanza. Kwa kuna ule uwakilishaji. Mimi ninachosema tu, Ruby dada yangu, mshikaji wangu, uwakilishaji tu. Najua machungu yako, maumivu yako unayopitia, nayajua kama ikiwa kweli, lakini kuna uwasilishaji kwa kulizana huyu mtu, kuna leo na kesho, maisha yanafanya nini? Yanabadilika, mnategemeana.
Lakini namna alivyozungumza ni kama alikuwa anataka kuvunja ndoa ya Majizzo.
Haiwezi kuvunjika. Lulu sio mwanamke ambaye utamkuta sokoni kama vile vyombo vya mnada. Lulu mwanamke ambaye yuko well, full package. Na ndio maana atetemeshwa. Kwani ndo la kwanza hili? Lulu hapa anaziwakiwa mangapi kwenye mitandao Lulu? Lakini alishaamua, amejua position yake ni nini. Ni mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye amepitia vitu vingi na anajua mwanaume nilimchagua kwa namna gani. Hivyo vitu vya kawaida. Yaani mimi mke wangu tu asikie kwamba kumbuka Frank amchokoza Zari, unaona vizuri, ndoa yangu ife. Basi alikuwa na namna yake ile. Kwanza ndio ndoa inakuwa strong. Hakuna ndoa ambayo imekaa imepoza poza tu kama vile mate ya mgonjwa. Ndoa ili ichangamke lazima watu mfumaniane, mkutane message za ovyo ovyo, mfanye hivi, mtrend kwenye mitandao. Ndio ndoa inaamka amka. Mkiona wana mtu na mume wako hamja kukosana, hamjafanya nini, mmekaa tu, unajua nyinyi mataila. Mataila wawili wamekaa. Lakini mwanamke ambaye unajua lazima muda mwingine unanuna nuna, unafanya hivi, mwanaume akafanyika chelewa kurudi leo, mwanaume anasema meza ba umepindua meza, asubuhi yako analipa bili. Ndio maisha yanavyotakiwa Zari ya ndoa. Ndoa ni ambush za kila siku, lakini sio za kubomoa, ni za kujenga mahusiano yawe strong. Mnakaje kaje tu kama bendera ya mjumbe nyumba 10. Haitoki mpaka ubalozi umwishe.
Dulla Makabila juzi kasema hatopenda tena.
Mimi anampenda nani?
Ukiwa kama
Yeye Dula anampenda nani? Dula limempata jambo ndugu yangu. Ndugu yangu Dula, ndugu yangu namuonea huruma. Dula kakonda. Dula ipo kama vile nguzo ya TANESCO. Dula ikipita fuso la tani 2 ikifanya fyo, Dula anaanguka. Dula alomkuta madogo. Mwali wangu mimi somo yake mwambie mwali wangu usifanye hivi mwali wangu. Hizi lelele lelele. Mara kwanza alisema hivyo, mara kwanza aliandikaga ndoa ikafa ikarudishwa tena. Sasa hivi nini? Mimi muda mwingine simwaminigi. Muda mwingine atafuta nyimbo inatoka hivyo nyimbo. Unaona vizuri? Saa nyingine nyimbo inatoka waambia tutazalilika, tutakashifika, tutaonekana haki iko wapi? Penzi paja. Dula pale kafika.
Yule mwanamke hatari. Unaambiwa mwanamke hatari. Dula pale makifika ananyosha mikono, mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Alete maokoto. Dula tu 1400 kununua bando. Fanya mchezo na Zari. Zari mwanamke. Yule Zari ana balaa, ana baruza.
Zari huyo huyo alimliza Mingo Club.
Yalo mkuta ungo la kibeko amemkuta. Niache mimi bwana, nende zangu mimi. Niache mimi nende zangu watu wa Global.
Katika siku yako ya kuzaliwa sasa umetimiza miaka 37, sasa hivi umekuwa una kitu gani unatamani kuambia sasa mashabiki zako kwamba sasa hivi nimetimiza miaka 37, Kumbuka atakuwa hivi, Kumbuka atakuwa hivi, na utomuona Kumbuka sehemu fulani akiwepo?
Cha kwanza mimi kupitia siku yangu ya birthday, nataka niwaambie ndugu zangu wote, na hii sio tu kwa ajili yangu mimi. Epuka kila mtu kuwa wa kwako kwenye maisha. Epuka kila mtu kuwa wa kwako kwenye maisha. Kuna wakati wengine wanatakiwa tu wapenzi wa watazamaji wa maisha yako. Kwa hiyo mimi na hii message kaitafakari. Ishi wewe. Kila kitu ni wewe. Namba 1 wewe, namba 2 wewe, namba 3 wewe. Na kutaka kujua kama hao waliokuwa nao sio watu, ngoja nikukute kitu, utanishukuru.
Sawa, hii ni exclusive interview na daktari. Kumbuka amezungumza vitu vingi ambavyo ukivisikia utavifurahia na vingine vitakufunza. Na hii ni Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa. Nyuma ya kamera yupo Motel. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.